Shukrani kwa kuendelea kutazama NTV. Sasa tunaendelea na mjadala wetu wa siku, ikiwa ni siku ya kuangazia masuala ya biashara, na hii leo tunaangazia umuhimu wa muonekano binafsi, wanasema personal branding, na pia umuhimu wa kile ambacho wanasema ni corporate branding au muonekano wa shirika au kampuni yako. Kuna manufaa gani kwa biashara yako? Studioni naye Adam, Josephine na vilevile David kuendeleza mjadala wetu. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tumejua kwamba masuala muhimu kama ulivyotueleza Adam katika kuangazia muonekano wako ni kuangalia upekee wako ama uniqueness yako ni gani, na pia kuangalia ni kipi ambacho wewe unauza pale nje, unasimamia kitu gani ambacho kinakutambulisha wewe, na ndio masuala mawili muhimu ambayo umesema. Pengine Josephine, tukiangazia haya yanamnufaisha mtu binafsi au kampuni ambayo inafanya ama inaboresha ule muonekano wake, lakini huyu mteja nafasi yake ni gani, ananufaika vipi kutokana na biashara ya kutengeneza muonekano wake?
Kila saa mteja akikuja kwako ni swali mbili anajiuliza. La kwanza ni unanisaidiaje? So kama wewe unauza nguo ama wewe ni daktari ama unatengeneza nywele ama ni chakula kama rafiki yangu hapa, ninajiuliza utanilisha? Ngozi yangu italainika, nywele yangu itakuwa nyororo, kwa hivyo unanisaidiaje? Lazima kila saa ujue uko na hiyo jibu. The next question yenye wanajiuliza ni mbona wewe? Kuko na watu wengi sana wanatengeneza nywele, watu wengi sana wanauza chakula, mbona nikuja kwako wewe? Kwa hivyo hapo ndio tulikuwa tumesema awali, ninarudi ninajiuliza, kwa sababu wewe uko msafi, chakula yako hainiharibu, kama ni product zako hazinidhuru. So hizo vitu sasa ndio mtu atakumbuka, ndio akuje sasa afanye kazi na wewe. Kwa hivyo hiyo branding inasaidia mimi kama mteja kujibu hizo swali. Kwa hivyo wewe ukiwa on the other side kama mwenye una provide your service, lazima ujue jibu, uwe na jibu kila saa, na ukiona umepotoka kidogo na hiyo jibu unajirudisha. For example, mkisema nyinyi mnakuja mnanipatia peace of mind juu mnafanya delivery, lakini kila saa nikifanya delivery na nyinyi mtu ana complain, oh, vitu zilifika late, zilifika zikiwa chafu. Lazima mrudi ndani mjiulize ni nini tunasahau ama ni nini hatufanyi vizuri. Kwa hivyo hizo swali mbili ndio zitawa drive kwa kampuni yenyu na pia zitafanya customer arudi na akumbuke hiyo hadithi nzuri, aendelee kuambia wengine, ninajua wanafanya nini, ninajua venye wananisaidia na kuja juu najua venye pia wewe utafaidika.
Kwa hivyo unachosema ni kwamba hata iwapo kauli mbiu yako itakuwa ni kwamba sisi ukuletea bidhaa ukinunua na vitu kama vile, na kisha yule mteja ahisi kwamba hamfanyi njia nzuri, ule muonekano wenu ambao umeweka hautakuwa na sauti zaidi, sauti itakuwa ni kinachofanyika. Kwa hivyo mteja atakuwa amepoteza tamaa.
Exactly. Ndio.
Lakini tufanye nini pengine, mama mtu akiwa na kampuni yake afanye nini kuhakikisha kwamba anatumia ile branding ama kuboresha muonekano wake, lakini pia anakuza ile imani ama ile trust ya wateja wake?
I think ni swali mzuri sana. I think kwanza biashara ndogo mkianza, branding sio ati ni ya kampuni kubwa. Kila kampuni, kila biashara lazima wafikirie ni kitu gani nitaka kupeleka na ni kitu gani nitaka kuuza, for example, eh? Na ukijibu hiyo swali utajua sasa customer yako ni nani. Sio lazima unauza kila mtu. Mfano yetu, for example, ukuja kwa Snack Attack ukitaka ugali huwezi pata, as an example, lakini sisi tumedefine customer yetu ni fulani, wanapenda fulani, na hiyo ndio tutawapatia. So for example, nilikueleza tuko na hiyo mambo ya chips yetu. Hiyo chips yetu ni kitu tulitarajia, tulifikiria sana. Almost the first year tuli experiment the whole year, what is our brand? Alafu tuko na Wakenya wapenda chips, hata kama ni Mwindi, Mwafrika, miaka 3, 170, kila mtu anakula chips. Tukasema hiyo ndio brand yetu. Sasa leo ukija kwa Snack Attack unajua utapata the best fries, vile tunasema. So I think it's very important kila biashara wafikirie ni kitu gani wana stand for. Once wame establish hiyo, alafu unaweza fanya vitu nyingi, unaweza uza vitu zote.
Lakini hiyo moja inatangazwa pekee wenu. Pengine unaweza kutueleza hilo limekuwa na manufaa gani pengine kwa biashara yenu, kwamba vibanzi vyetu na chips zetu ndizo zinauza zaidi, lakini tuna vitu vingine vingi tu, lakini sisi tukiendeleza makini yetu katika kuzungumzia sana hivi vibanzi, inasaidia vipi katika kukua kwa ile biashara?
Exactly. Imetusaidia sana. Sisi tulianza 6 years ago na tulikuwa na ma restaurant kadhaa. Leo 50% of our biashara tume franchise. Kwa nini? Watu wameona hiyo brand, wameona kama hii ni kitu inaweza tufaulisha. So wengi wamechukua brand yetu, wamefungua hoteli zao. Sasa for us imetusaidia sana because from day one tulikuwa very focused. Tunataka weka systems, tunataka weka cleanliness. Ukija kwetu na our values are very clear. Hata employee yetu, kama una order delivery ama unakuja kwangu kwa Mombasa ama Nairobi ama wherever, uta find the same experience. Hii ndio umuhimu wa branding.
Branding inafanya ulete consistency. Mtu akiona hiyo brand anasema, "Ah, tunakumbuka tulienda huko tulipata hivi, hapo pia tutapata hivi."
David, sijui kama hicho pengine ni baadhi ya masuala ambayo pengine wateja wenu wanazungumzia kwamba wakija wanasema sisi tunakuja hapa kwa sababu mmefanya masuala haya ambayo yameboresha muonekano wa kampuni yenu.
Tukiangalia na mtazamo mwingine, unaangalia branding ni kama chombo cha kupigia debe kwa hii society within ile environment unakaa. Branding ikuwe kama ni tool which campaign for you. So lazima uboreshe hiyo branding yako ili hata hapo nje hii jina yako isifike. So lazima tuangalie zile, lazima ufanye utafiti kwa biashara. Unaangalia ile gap unataka kuoccupy, is it real ama ni zile vitu tu unafikiria tu kwa akili, but ukikuja kwa ile mtazamo ya kuimplement si kitu inawezekana. Yeah.
Naam, na naona Josephine angependa kuongezea kitu, manake anazungumzia ni kama ule ni kama ile picha unatoa, na sijui manake wenzangu nikejeli sana Josephine kwamba mimi hupenda kuvalia shati za manjano, tai za manjano, na kile nikijaribu kuzikwepa najikuta tu nimevalia manjano tena nikijaribu kukwepa. Sijui kama hiyo pia ni sehemu ya hiyo branding ama ni nini? Ukimjibu David.
Hiyo ni sehemu ya branding. Nilikuwa nataka tu niongezee venye alikuwa anasema, usipofanya branding yenye inaaminika na inajulikana, utafananishwa na kila mtu. For example, sisi tukiwa Bluegrass, one of the things tunafanya ni events. So ni very easy mtu aseme kila mtu anafanya events, kila mtu ako na tent, no. Lakini venye tumefanya branding yetu, unajua yetu ni ya event specific. Kwa hivyo hautatuita tukuje tufanye harusi. Unaona? So usipofanya branding yenye inaaminika na inajulikana, utachanganishwa na kila mtu. Na venye pia ulikuwa unasema venye unapenda kuvaa, hiyo ni personal brand yako na inalainika na wote alikuwa anasema awali, quality zako. So kila saa ukivaa hii rangi inaniambia nini? Juu part of branding pia ni kuangalia zile colors unatumia. Kama na kuko na science nyuma ya color zote, kama ni blue, kama ni yellow, kama ni red. Kwa hivyo pia hizo colors unapenda kuvaa, already ninajua wewe ni mtu warm, naweza ongea na wewe. So already siogopi. Ukikuja already niko relaxed na ninajua tunaweza wasiliana. Kuko rangi zingine ama sijui naitwaje logo, nikiangalia hata sielewi unafanya nini. Nini unauza viatu, ni nywele mnatengeneza?
Kwa hivyo pia ile nembo yako ya biashara yako pia unafaa unaifikiria sana.
Lazima, juu hapo ndio my first experience with you.
Naam.
Kwa hivyo kama ninaiona kwa mtandao ama ninaiona kwa TV umeadvertise na sielewi, ninashinda nikiuliza maswali kila saa nikipatana na wewe ama ukinipatia business card yako nauliza tena mnafanya nini hapo, iko kasoro. Lazima urekebishe, cause hizo ndio vitu za kwanza tunasemanga kwa English, that's my first interaction. Venye umejivaa, ile utanipatia kama ni business card ama ni email unanitumia, venye umeandika hiyo maandishi kwa email. Unaandika email kama unatuma, ni WhatsApp unatuma, already ninashindwa. Ai, au yeah, TXT hiyo ni nini?
Si ile XXA, ile XX inaeleza wewe sio mtu makini na maandishi.
Ama hi HAE, hauwezi fanya hivyo na ni mtu unamtumia director, unataka biashara yake. So hizo ni vitu ndogo watu hawaangalii. Nikiingia kwa ofisi yako ninapata watu ama pengine ni mahali watu wanatengeneza nywele, ninapata watu wako wananikaribisha, ama ninapata watu wanakaa hivi wanacheza na simu, wanakutazama wanasema huyu hawezi afford biashara yetu.
Wanakutazama tu. Ujipange mwenyewe.
Hizo ni vitu ndogo watu hawaangalii, na hiyo it makes up branding.
Siku hizi wanasema kwa ground mambo ni different. Yule ambaye amevalia hivyo pengine ndio ana hela nyingi zaidi. Na mtazamaji, tukiendelea na mjadala wetu hapa studioni, natumai unaendelea kumakinika ulipo, na tungependa kusema na baadhi ya wanahabari wetu katika maeneo tofauti, manake tunaoendesha mjadala huu kote kote katika kaunti ya Kisii.
Kweli?
Janet Nyamwamu yuko tayari kabisa. Janet, hebu tupate kusikia wanasemaje kuhusiana na mada yetu kutoka upande huo. Janet?
Naam, Dan, niko hapa Kisii ambapo brand ya Kisii ni ndizi ama soapstone, na tunaongelea mambo ya branding ama kujitambulisha, na niko hapa na kijana mmoja ambayo huwa anafunza vijana wengi ama watu wengi kuhusu mambo ya branding, vile utakavyojitambulisha katika biashara kibinafsi na mambo mengine. Ataenda kutueleza ni vipi amekuwa akishughulika na hii kazi yake.
Kwa majina ni Calvin Oichoe. I'm a coach. Mimi ni coach, a lifetime coach.
Na naongelea kuhusu kujitambulisha kwa vijana ama kujitambulisha kibinafsi ama kujitambulisha kibiashara. Ukiangalia vizuri, vijana wengi wanafika katika miaka ya 30 na hawajui wanataka nini maishani. Kwa hivyo katika maisha ya usoni tunatarajiwa kuwa tumejipanga kujitambulisha kutoka wakati tulimaliza shule. Kujitambulisha ni nini? What are you doing is what we mean by kujitambulisha, personal branding. Branding is how do people know you? How do you sell your business? You could be having a business somewhere, but if your branding is poor, yes, you will have customers, but a few customers. Ukiongezea branding means you go to the internet, ukuwe na flyers, uweke posters. Hii ni katika hali ya kujibrand. Uende internet, ufungue page, Twitter na vitu kadhaa kadhaa. Nikiangalia masuala ya vijana, sababu I'm a life coach for youths and also for businesses, I talk about branding as a way of identifying who you are. There are a lot of people, vijana ni wengi wako hapa nje wanatafuta kazi na biashara ni mingi ambazo zinataka wateja. Kwa hivyo branding inaingilia ili kupigana na competition. Unaona competition iko, ukienda interview you find that the same people have done masters as you have done. But if you brand yourself from early, that's where now experience comes in. So tukiongelea katika kujitambulisha, ingia attachment ama fanya kazi yoyote ili iweze kuingiana na CV yako, because sometimes tukienda interview tunapata kila mtu amefanya masters, na ukienda pale na utaka hiyo masters, kuna mwingine ameongezea ujuzi fulani. Ile ujuzi, ile experience ndio inaita personal branding. Personal branding, unaweza kuwa umefanya engineering but you are a pastor because you didn't find a job ya engineering. Si eti ulishindwa kupata, ni vile sasa there is a high competition. So with better branding you fight competition easily, unajitokeza juu. Tukiangalia katika masuala ya biashara pia, branding, biashara inafaa branding ya hali ya juu. Ukiangalia katika dunia ya sasa tuko na biashara mingi mingi mingi. Unaweza pata kwamba kuna M-Pesa kwa sehemu moja. Like tuseme this floor here where you are, tuseme kuna M-Pesa mingi, utasimamaje kuwa peke yako? Kuna kitu unafaa kufanya inaitwa branding.
Na mtatuia radhi hapo kumekuwa na hitilafu hiyo, lakini tulikuwa tumepata kumsikiliza, umemsikiliza anapozungumzia masuala haya ya muonekano wa mtu binafsi, na kuna jambo ambalo amezungumzia, anasema kwamba kaunti ya Kisii inatambulika kwa ndizi. Na utaona wengi ambao wanauza ndizi utasema ni ndizi kutoka Kisii. Sijui kama hiyo ni sehemu ya branding. Maana pia nimekuwa nikiona vibandiko vingine wanasema mganga mashuhuri kutoka Tanzania ama kutoka Kitui, wanajitambulisha na maeneo ambao wanahisi kwamba yana wale ambao ni hatari zaidi ama mambo kama yale. Sijui kama hii ni sehemu ya branding, unatumia ujuzi Josephine?
Kabisa kabisa. Juu already venye unaniambia ni nikisikia imetoka Kisii, already in my mind venye ninafikiria ni quality, ni ndizi imepandwa na in the right way, hakuna shortcut. So hiyo quality iko attached. Na napenda venye tulianza hii show na ulikuwa unasema ulipeana story tukiwa wadogo katika familia zetu, either familia yetu mlikuwa mnatumia Colgate ama Aquafresh, wengine walikuwa wanatumia Kimbo, ama ukiuliza mtu, kila mtu anasema hii ndio mafuta halisi, hii ndio pekee inajulikana. Kwa nini? Juu ya zile qualities uliambiwa na umeshinda ukisikia. So branding ina build your trust, na hiyo trust si ya muda kidogo, hiyo trust ni generational, itaendelea for many years. So vitu kama bananas from Kisii, haijalishi kama watu kama Carrefour wamekuja na supermarket zote, kama haijatoka huko, hivyo ndio tumeamini. Chai kama haijatoka Kericho, so iko zile, hiyo ni branding. What are your, venye alikuwa anasema, what are your associations?
Naam.
Yeah.
Na tumemsikia ile ambalo alikuwa anahojiwa na Janet alikuwa anazungumzia, na pengine Adam utazungumzia ile alikuwa anazungumzia mtihani akisema kwamba nyote mmefuzu, mmetoka shule, mmepata shahada zenu, mnaenda kutafuta kazi. Ufanye nini katika ule muonekano wako kuhakikisha kwamba unakuwa na nafasi zaidi kuliko wenzako?
Hii ni swali nzuri sana. In fact, kabla nilianza biashara yangu nilikuwa kwa company na nilikuwa nafanya interview. Na vile amesema kwa hiyo clip, tulikuwa na vijana wako na the same grades na pengine wengine pia wako na better grades, lakini unaangalia attitude ya yule jamaa. For example, kitu very simple, kama ningeona CV na niona spelling mistake, immediately in my mind nimeona kama huyu jamaa hajakuwa Hakuwa makini.
Hayuko makini. Naam.
So already niko na hiyo as an example, ama amechelewa, kitu vitu ndogo ndogo they define the brand. Sasa pengine niko na CV mbili, one guy ako na masters amefanya sijui nini nini, lakini huyu jamaa mwingine his attitude was right, I will give him the job.
Naam.
So it's very very important vile Vile una resonate your personal branding.
Naam, asante sana. Kabla ya kusikia kauli yake David, tuzungumze na Martin Mwaura akiwa katika kaunti ya Murang'a, pia tuambie wakazi wa huko wanasema nini kuhusiana na mada yetu ya leo. Martin Mwaura, iwapo unanipata, tueleze wanasema nini wana Murang'a.
Asante sana Dan kwenye studio, na kama ulivyosema kweli ndio tu katika gatuzi la Murang'a. Tungetaka tu kuzungumza kuingilia mada yenu, mambo ambayo mnaongelea, mambo ya branding. Nataka tu kuzungumza na vijana. Unajua vijana siku hizi wameingilia biashara. Ningetaka tu waniambie hao wenyewe wanafikiria branding inawasaidia kwa njia gani, wanaweza kusimama. Unajua kuna biashara zile ambazo wameanzisha hivi majuzi, kuna zile ambazo zimekuwa hapo kwa miaka na miaka. Nataka tu kujua nieleze wameweza kupata wateja kwa njia ama branding imewasaidia kwa njia gani? Karibu sana kwenye NTV. Nataka tu nianzie kwa majina na uniambie wewe unaitwa nani na biashara unafanya umefanya branding na branding imekusaidia kwa njia gani?
Karibu sana. Kwa majina, mi naitwa Francis Kimani. Niko na biashara hapa, nimefanya branding, jina inaitwa Dofraia Cosmetics. Kutoka nifanye branding, nimekuwa nikipata macustomers wengi, wanajua biashara yangu kwenye iko na wana identify haraka.
Biashara iko hapa kwa muda upi, na ukiangalia before ufanye branding na after branding, customer wamekuja kwa njia gani in terms of percentage?
Kabla niweke branding sikuwa na customers wengi, na after nimeweka hiyo branding customer wamekuwa wakiongezeka kulingana na vile imeweza kujimarket.
Zako branding ambayo umefanya, juu unaona hapo umeweka wholesalers and retailers. Apart from kuweka hapa, ni wapi mahali pengine ambapo umeweka ambapo ni strategic mahali customer anaweza kuiona?
Kuna hiyo banner iko upstairs, then kuna flyers zenye naenda kama napeana na inasaidia customers kujua kwenye iko.
Okay.
Hizi ndo flyers niko nazo.
Na naona una deal na mambo ya wanawake. Wanawake wanapokuja hapa hivi, unajua wengi wanasema wanaume ndio wanajua kutengeneza nywele. Wewe ni msusi?
Hapana, sijakuwa na hiyo, lakini niko na idea vile vyenye wanaweza shuka hizo nywele.
Asante sana. Haya, ningetaka tu kuzungumza na jamaa mwingine tu anieleze yeye ambaye yeye ni kijana pia, yeye akienda kutafuta kitu ni nini huwa kinamvutia kwenye duka ambalo anaenda. Karibu sana kwenye NTV. Nataka unieleze tu unapoenda kutafuta kitu chochote ni nini ambacho huwa unaangalia sana before hata uingie kwenye duka hilo?
Kwa majina naitwa Ian. Mi chenye huangalia sana, naona kaa saa nikisimama hapa lazima niangalie kitu ya kwanza ni nini iko hapo. Hapa naona kumeandikwa cosmetics, so kitu ya kwanza nakuwa na that mind ni cosmetic, na kaa bado ni cosmetic, lazima niangalie vitu zenye ziko nje. Kaa hapa inanionyesha ni nywele, kunauzwa nywele na nini, but hata uweke nywele ndani na hakuna kitu ya nje inaonyeshana hiyo, yani ni kaa tu umeweka tu biashara, lakini hauiuzi huko nje.
Unafikiria branding inasaidia na watu wengi wanafanya branding vile vile inahitajika?
Branding inasaidia sana juu unaona kama sasa ukitengeneza hizo flyers ukizipeana huko nje, hata mtu hakuwa anajua kaa kuna biz kama hiyo pahali ataweza kujua, na tena italeta wateja wengi, si kama venye ati, yani si kama venye tu unaweza weka biz hivyo alafu ati ukae hivyo tu umerelax watakuja. Si ati ni automatic itakuwa.
Na apart from kubrand biashara, najua kivijana wanatoka shule, nini wewe kama individual, wewe kibinafsi, ni nini unajibrand nayo mtu akikuona anasema ule ni nani na si nani?
Kaa for example unaweza hata print hata t-shirt, unatoa t-shirt ikiwa na logo, ikiwa na hiyo yani hiyo biashara yenye unafanya. For example unaonanga hata ma DJ huanga wanatoa t-shirt zao zimeandikwa DJ Sabod hivyo. Sasa hiyo hata mtu akivaa huko nje ita advertise.
Na hapa Murang'a unaona ni kama branding inafanywa enough ku attract customers?
Hapo Murang'a watu wengi wamejaribu, but tuseme tu hawajapata yani hiyo maarifa kabisa in order yani wakuwe wamegrow kabisa, lakini wanajaribu kulingana na uwezo wao.
Ungetaka kuambia nini nini ya mwisho?
Kitu ya mwisho mi hata tu kuambia, hata kaa ni mavijana, hata kaa unafanya kajob kadogo kenye unafanya, jaribu tu venye tu uta advertise na wasee najua watakam, na usikufe moyo kwa chenye unafanya. Haya.
Asante sana. Haya. Dan, umeweza tu kusikia baadhi ya maoni ya vijana ambao mmoja ni mteja na mwingine ni mwenye kijana anayefanya biashara hii ya kuuza vitu za nywele za wanawake. Anasema kuwa alipoanza biashara ilikuwa chini, sababu nyumba hii mahali ambapo niko kuna nyumba mingi ambazo zinafanya biashara hii ya kuuza vitu hivi vya nywele. Naona pia kuna vinyozi na pia kuna mahali ambapo panauzwa nguo za wanawake, lakini watu wengi wameweza kuweka bana zao kwenye barabara, wengine wameweka bana kubwa kuliko zingine, na hapo ndipo customers wanaweza kupatikana. Narudi kwenye studio. Dan.
Naam, asante sana Martin Mwaura kwa hilo kwa kutuelezea kuhusiana na ambao wanauza mafuta na pia vipodozi. Na umezungumzia bana, na pengine umuhimu wake ni nini hizo bana, hayo mabango ambayo watu weka kuuza biashara zao, pengine Adamu, haya yana umuhimu gani?
Mimi niko na fikra nyingine. In fact, watu wengi hufikiria branding na kwa kitu natumia pesa nyingi, na kwa experience yangu naona kwamba branding inaweza fanya na the simplest things. Nitakupatia mfano. Leo asubuhi nimekuja hapa na Uber, na saa ingine mimi huchukua Uber and I notice the difference. Tuko na jamaa mwingine ameweka vitu kama maji kwa gari yake, na sio ati ni bure, atalipisha, lakini inatuletea fikra moja, huyu jamaa hata mtamwachia tip because amefikiria extra mile. Okay, for hoteli wetu for example, sio lazima unafanya flyers bila alisema hizo vitu zinasaidiana, lakini ile kitu watu watakumbuka kwetu, for example, kila customer akitoka, hata first of all he'll be greeted, na akimaliza anasema thank you very much. Hiyo ni part of our process. Na customer akiona shida, for example, akitaka kitu sisi hatuuzi na tuko kwa food court, customer alikuwa anataka Diet Coke as an example, waiter yangu ataenda atamchukulia chini, hakuna, atamwambia hatuna, lakini nitakuletea.
Utamwambia hakuna. Nakuletea, naam.
Sasa huyu customer atasema, ah, huyu jamaa really they have gone out of their way. So mi fikra yangu ni branding sio lazima ni flyers na banners, hizo zinasaidianga, but it is the extra experience.
Gharama juu.
Last example takupatia, mi nikienda nikisafiri ngambo, naenda na Emirates. Emirates wako na very small thing wanafanyanga. Kila mara nikiingia wanasema welcome back Mr. Adam. Ah, hata mimi ushangaa. Jamani, juaje hata sijaona huyu msichana. But when I see wako na ile system, wanajua Mr. Adam ni regular flyer, wananisilimisha. That's all they do and I prefer them because of that.
Hata sisi tumejua unasafiri sana sasa. Na pengine Josephine, sijui unaweza kutupa mfano gani, pengine mfano ambao mtu anaweza kujihusisha nao. Ametupa mfano wa namna ambavyo mtu anaweza kufanya branding katika biashara. Je, mtu binafsi, tupe tu mfano, mtu anaweza kufanya nini ili awe ameweka ule muonekano wake ukawa ni mzuri, mfano ambao mtazamaji pia anaweza kujihusisha nao.
La kwanza ni venye tulikuwa tumesema awali, unajivaa aje? Juu that is my first interaction. So kwa kimombo tunasema personal grooming. Kila saa nikipatana na wewe, nguo zako ni safi, na hapa hatusemi ati unavaa nguo za designer, hapana. Inaweza kuwa yes, chochote umevaa, kama ni t-shirt, kama ni hizo jeans, ni safi.
Unavalia nadhifu, sio lazima nguo ghali. Naam.
Juu hiyo ndio the first thing nitaangalia. Uko na personal hygiene, si ninaongea na wewe na mdomo unanuka. I mean, so vitu kama hizo, juu hizo zote ndio zitanipiga kwanza nikipatana na wewe. The second thing unaweza fanya ni kuwa very clear. Ulizaliwa kufanya nini? Tembea na hiyo huduma ukijua ninajua ni faida gani ninaleta. Na napenda ile example alipeana. Watu wengi wanakuja interview, kuko na yule anajua unanihitaji kwa hii kampuni kwa sababu nitawasaidia ABCD. Lakini wale wengine wanasema nilifanya kila kitu na nimekuja lakini sijijui sana. So venye nilikuwa nimesema awali, uanze na kujijua. Ukijijua ita inform venye unajibeba, venye unajivaa na mahali utatembea na watu wenye unawasiliana nao. So pia kitu ingine watu hawakwambii, ukiniambia marafiki wako wote wanakunywa bangi, ni watu wa venye wanasema sasa party after party, already hauwezi kuja tena unaniambia uko mtu serious. So pia your associations, unajilinganisha na akina nani, hiyo pia ni part of your branding. Another thing watu sahau kabisa ni ile tunaita kwa kimombo word of mouth. Nimesikia nini juu yako? How do other people wanakuonaje? Juu kama venye ninajijua na venye ananiona hazilinganishi, hapo kutakuwa na shida.
Kunakuwa na mkinzano na kuna nyakati nyingi inafanyika, unakuta kwamba kampuni fulani ama mtu binafsi anasema kwamba mimi nafanya hivi na hivi, lakini ukienda kupata huduma inakuwa tofauti. Anafaa kufanya nini kuhusiana na muonekano wake mtu kama huyo ama kampuni kama hiyo?
Ni kuanza kujiuliza ni wapi niko na hizo venye tunasema blind spot na pengine sijijui. Ukiniuliza niko very confident, nitakwambia niko excellent, huwa nina keep time, ninafanya kazi nzuri sana, lakini pengine hakuna mwenye amewahi niambia actually kazi yako si nzuri venye unajua. Ni kurudi na kuwa kujiuliza na kuuliza wenye wako karibu na wewe, kweli mimi niko mtu wa aina gani? So anza hapo ndio anze kujirekebisha wewe mwenyewe kabla sasa ifike kwa huyo client ama mwenye unafanya kazi na yeye. Kwa hivyo ni kukaa chini na kuona ni wapi naweza fanya yenye tunaitanga self improvement, because usipoanza hapo itaendelea kuzidisha. Kama nilikuwa mtu wa kukeep time kila saa venye niliajiriwa kazi, niingie kazi nianze kukuja nimechelewa, kabla nijue itakuwa tabia, lakini kwa hiyo organization wamezoea, ah, Josephine anakujanga late. But then nikihama na niende mahali pengine, nitaenda na hiyo tabia juu sasa ilikuwa culture. So ni kila saa unashinda ukijiangalia na
Kwa hivyo unachosema ni kwamba ukiweka hiyo picha kwamba kwa mtu ana fulani, huo unajidadisi mwenyewe kujua kama ni kweli.
kabisa. Yes.
Na pengine tumsikie naye David ana mtazamo gani? Manake David tumeona yule ambaye amezungumza na Martin Mwaura akisema kwamba mojawapo ya mbinu ambayo ama kitu ambacho kinamfanya afanye ama atengeneze muonekano wa kampuni yake ni ili apate wateja wapya. Sijui nyinyi mnatumia kama hii mbinu inawasaidia kupata wateja wapya
Ukiangalia branding kama chombo, like a tool, unaangalia ile tool inaweza jihimili kwa situation zingine ziko na harsh condition. Juu ukitoka huku nje competition iko juu. Sasa ile ni kama gari. Gari mingi zinatoka hapa zinaenda Mombasa, but ni gari gani inaweza enda Mombasa na ichoki haraka? So lazima ukiangalia branding yako ukae chini ufikirie maswali, ujiulize, hii ni shida, naweza kuwa na suluhu? There must be a problem, you solve it. So ukiwa na hiyo shida lazima ujiulize, hii jina yangu natoa kama John Little Hair and Beauty Parlor, does it have that definition to solve this problem? Unaona, lazima ikuwe ni kama gari, uwezo wake, kukiwa na competition, kukiwa kama uchumi iende chini iende juu, we unaweza aje kucompete na hao wengine na hauko peke yako. Ukiangalia mtazamo uone wewe si wewe peke yako, utakuwa na innovative idea. Ili uweze kucompete na hao wengine, lazima ufikirie beyond the box, ili branding yako ikuwe ni kama jina, iko na hadithi na ina define nini unafanya.
kile ambacho unafanya.
Yeah.
Unaweza kutupa mfano wa kitu kimoja ambapo pengine unahisi mnafanya kinasaidia katika kuongeza wateja na ni sehemu ya huko kuboresha muonekano pengine?
Kama sahii ukiangalia zile huduma tunapeana, tukitumia zile vitu asili, kuna zile effect ukitumia
Unaposema vitu asili unamaanisha vipodozi, mafuta ambayo
zote juu zile vitu tunatumia kama mafuta ni ile ya nazi, ya coconut, zile olive oil.
naam,
Ukiangalia mpaka treatment zile tunatumia ni zile zetu tunajitengenezea. Tunatumia kitunguu, kitunguu maji, ndimu, mayai. Hizo ni vitu hazina madhara.
vitu asili, na unahisi hicho kinasaidia kuvutia wateja zaidi.
Yeah. Zinavutia juu kila mtu saa hii ukipaka chemical nywele iko na effect. Unapata mtu anakuja anakwambia nywele yangu ilimwagika yote, hajui shida ni nini, but ile kitu anatumia iko na effect. Juu kila kitu iko na umuhimu wake, lazima ikuwe na madhara.
Ina ubaya wake. Naam, asante sana. Na pengine Josephine, tukiangazia ile swala la kuna kitu kwa kimombo anasema ni rebranding ama kule kubadilisha muonekano wako. Ni nini kitafanyika katika maisha yako kama mtu binafsi uhisi kwamba umejiri wakati wangu kubadilisha muonekano wangu kwa umma, pengine kwa jamii au kwa familia yangu hata, au pengine hata biashara, uhisi kwamba biashara ilipofika sasa nisipobadilisha muonekano wangu nitafilisika. Na tumeona kampuni nyingi zikifanya hiyo rebranding ama zikibadilisha muonekano, hata stesheni za habari zinabadilisha watangazaji, hata nembo zao zile logo ukipenda nembo wanabadilisha, kauli mbiu wanabadilisha. Unajiri vipi wakati ama nini kitakuonyesha kwamba umejiri wakati ubadilishe muonekano wako, mtu binafsi au hata kampuni?
I think wacha niongelee juu ya binafsi.
Naam.
Itafika wakati ukiangalia utaona pattern kila saa una miss opportunities. So inamaanisha venye umejibrand Watu aidha hawaelewi, kwa hivyo hawakuiti ufanye ile kazi wewe mwenyewe unajua unaweza fanya. So utashinda ukifikiria mbona kila wakati wakisema pengine kama ni events ama ni chakula, mimi hiyo ndio biashara yangu, mimi ni caterer, but hakuna mtu ananiita. Itakuonyesha branding yako, it's time either ubadilishe ama ukumbushe watu wewe ni nani na bado tuko kwa market. Juu inafika wakati na watu hufanya vitu nyingi, so unaweza pata kampuni wanafanya events, wanafanya branding, wanafanya training, wanafanya team building, zote ziko under kampuni moja, lakini unapata ni area tu moja inapata biashara, lakini hiyo area inapata biashara haiwezi sustain the rest of the company. So unafika mahali unasema yes, tunafanya hii, lakini lazima sasa tukumbushe watu, hey, mnakumbuka pia tunafanya hii. So hiyo rebranding inasaidia kukumbusha watu bado tu uko kwa industry, na pengine kama pengine unafanya heavy duty branding, unaambia watu tuko na machine mpya, kujeni muone, kujeni sasa tunaweza fanya kazi zaidi.
Na pengine Josephine, nikisalia kwako, teknolojia sasa ina nafasi gani? Maanake nimesikia ukizungumzia kule kuweka sura yako vizuri ionekane, watu wajue na uwakumbushe unafanya nini. Teknolojia ina nafasi gani katika haya?
Teknolojia inacheza ni muhimu zaidi juu siku hizi teknolojia, watu husema Facebook ni nusu ya kuonana. So teknolojia ni kitu kubwa sana, lakini venye nitasema ni ukifanya hiyo demographic zako na segmentation venye tulikuwa tumesema awali na Mr. Adam, utajua wateja wangu wako wapi. Kwa hivyo inafaa nikuwe kwa Instagram ama inafaa nikuwe kwa Facebook, kwa Twitter ama nisikuwe on social media. Yenye itanisaidia ni venye tulikuwa tunasikia watu wakisema mimi ni flyers na banners, hapo ndio ndipo. Ama venye mtu kwa television, I think ni Moranga alisema DJ anavaa hood, ndio kila saa akiwa anacheza watu wanaona yeye ni DJ. So hiyo ndio itakusaidia. So kwa mtandao ni vizuri, lakini jua ni wapi wateja wako kabla uende na upoteze pesa.
Naam, asante sana. Tumezungumzia ile swala la muonekano, najua Adam pia una kauli yako ya kuongezea, na pia ukizungumzia uelezee pia ili swala ambalo linahusiana na kupata wateja wapya inasaidia vipi, iwe ni wateja wako kwa huduma ambazo unawatolea kama mtu binafsi au hata kama kampuni.
Kwanza nitajibu ile swali uliuliza Josephine ya rebranding kwa kampuni.
Naam. Naam.
Mi ona rebranding ni kitu muhimu sana, uwe in touch. Unajua shida ni ukiona zamani tulikuwa na makampuni nyingi kubwa, walikuwa na pesa, walikuwa na branding, lakini hawakufikiria what is the new need. For example, Kodak ama Nokia, hizo masimu sale mimi nilikuwa kwa shule ama university, Nokia was like the biggest brand, lakini walikuwa na ile fikiria sisi ndio tumefika. We don't need to do anything different. Pia Kodak, hakuna mtu alikuwa na kamera ingine isipokuwa Kodak ama film yake ni Kodak, lakini vile hawakubadilisha with the times, exactly.
Au kutembea na majira.
Yes, today they are where they are. So vile vile brand, hata sisi we always have to be in touch. Lazima uwe in touch, uangalie market zinabadilika. If you look at 5 years ago, hatukuwa na hizo vitu za online. Leo vijana wetu they spend more time wananunua kwa online kuliko supermarkets. So kwangu mi wana it's very important don't be arrogant, usione kiburi ati hii ndio brand yangu, mi najua this is the way it is, utaanguka.
Sibadiliki. Naam.
Uwe humble, usikilize. I'll give you a small example. Mimi sio mtu wa chips, mi sikulangi chips, lakini nauzia watu because I realized hii ndio market need.
Lakini unauzia watu.
Sio lazima ile kitu mi naipenda, ni watu wanapenda nini, what problem can I solve, vile ulisema. So you must solve a problem even if it is not your problem. Tumeelewana? So that is really what I feel kwa rebranding, unaangalia and if it is necessary una rebrand.
Naam, na branding pekee yatosha kwamba ukishafanya hivyo yatosha, ama kuna vitu vingine ambavyo vinaambatana na kule kuboresha muonekano? Unaweza kuboresha muonekano wako, hiyo pekee inatosha kuhakikisha kwamba una piga hatua kama mtu binafsi au hata kama biashara.
I think ile kitu muhimu ni word of mouth, and we underestimate watu wakiongea, ah, mi nimeenda Snack Attack ama nilienda kwa this cosmetic, that word of mouth. So I would say spend most of your time kujifurahisha customer. Ukifanya hivyo it will be more effective than your branding ya social media. Social media unaweza tupa pesa, watu wataona, lakini sio lazima watakuja kwako. Ni awareness. Social media ni awareness peke yake, lakini kitu nileta biashara ni word of mouth. Josephine akienda kwangu akisema, ah, nilifurahi, atamwambia rafiki yake. Vile vile wewe ukienda. So that I think is more important. Spend time kuangalia customer na vile unaweza mfurahisha.
Naona David akitikisa kichwa, sijui hiyo word of mouth mnaitumia vipi watu kuwatolea sifa wenyewe?
Inakuwa Ni kitu ya muhimu sana juu ukiona umepeana huduma na mtu mwingine anasifika juu ya huduma yako, una feel you have something you have done very good. So hiyo ni njia moja kwanza ya kujipigia kampeni juu branding ni kama tools, vile tulisema ni kama tu chombo inakupigia ndebe huko nje. So the moment umepeana huduma mzuri, the more pia inakumarket huko outside. Yeah.
Na Josephine, unaona ulikuwa unataka kuzungumza, na ukizungumza hilo pia uzungumzie mtu achague, ukitaka kuchagua pengine hiyo branding ama njia ya kuboresha muonekano wako, uchague ipi? Maanake nilisikia ukizungumzia moja uliita segmentation, na utajua vipi utachagua mbinu gani?
Okay, nikiongezea venye Adam alikuwa anasema, pia culture ni muhimu sana. Nikikuja kwenyu kila mtu ana behave the same way ama ni tu director wenye wanafanya vitu zenye mnasema kwa mission yenyu, lakini hapo whether ni soldier kwa gate ama ni wenye wanafanya kazi hapo, kama hawafurahii kazi yao, hiyo culture itaharibika na service itakuwa ikibadilika badilika kila sana, hiyo ita affect biashara. Kurudi kwa ile swali umeniuliza, one research, lazima ufanye research, na hiyo research ni si lazima kila saa ikuwe kitu ya pesa nyingi. Venye alikuwa anasema, kila saa nikikuja na tumeuza chips na nimeongea na mteja, ataniambia nimependa chips, lakini pengine mnaweza ongeza chili juu hapa naona tu mko na tomato sauce. So hiyo research ndio pia itakusaidia kujua wateja wako wanataka nini. Sijui kama nimejibu venye ulikuwa umeniuliza.
Naam. Naam, maanake ukiwasikia itakusaidia kujua utajiboresha vipi. Na sijui David, iwapo imefika wakati nanyi mkafanya kubadilisha muonekano wenyu ama ile rebranding, mmewahi kufanya nini kiliwachochea nyinyi kufanya hivyo?
Bado iko ni ile unaona competition ikiwa huko nje, lazima pia wewe utafute ile njia pia wewe ukipitia haina zile hindrance, unajitafutia ile njia at least inaweza kupea the going forward spirit. Ile lazima ukili brand, lazima ukuwe unafikiria tumekuwa tukipeana hizi huduma but tunaweza ziboresha aje?
Naam.
That is rebranding. Unaona nikiribrand nilete a different service within the system, itasaidiaje?
Itasaidia aje? Na naona Adam angependa kuongezea kitu.
Like kwa branding sio lazima una change brand yenyewe, but una change zile elements.
Naam.
For example, sisi kwetu, wale umenikumbusha, tulikuwa na brand yetu ni kutoka ng'ambo, from the Middle East. Sasa sisi hapo local tuliongea na customer wakasema tunapenda nyama choma. Sasa tukaenda kwa kitchen, tukafanya research, tukafanya chips with nyama choma on it. And it was a local invention. Haikuwa kutoka brand yetu kutoka huko ng'ambo. Na tulifaulu na hiyo product, it was the highest selling product for us because tulisikiza customer, tulisikiza mteja. Mteja anasema mimi napenda chips na kuku sio mbaya, lakini I prefer ile ya nyama. Tukawatengeneza hata ile jina tulipeana huko ndani kwa jikoni ilikuwa nyama choma on chips. Okay, it was not the international brand. So that is very important. Unasikia mteja alafu you continuously una improve. The customer ya leo they get bored very easily. Eh? Kama huwezi kufanya ati wajifurahishe kila mara, wakikuja next time wapate kitu mpya hawatakaa.
Na pengine Josephine, hata ukizungumza ni makosa gani ambayo watu hufanya sana wanapokuwa wakibadilisha ama wakiweka ule muonekano wao, ile unasema mistakes in branding, ni makosa gani ambayo watu hufanya sana? Tunaona mtu katika mitandao ya kijamii amejiweka kama yule MC ama yule mpambe ambaye anachekesha watu sana, lakini akiitwa katika mikutano na kwamba vichekesho vyake havifai katika ile mazingira. Kwa hivyo pengine Josephine, alafu Adam.
Yes, which is hiyo swali ni nzuri sana juu inajibu venye nilikuwa nataka kusema. Caution moja tukifikiria juu ya rebranding, rebranding haimaanishi inafunika makosa yako. So sidhani kama kampuni watu hawako wanakuja juu tuko watu hawa keep deadlines, tuko wachafu, hatujui venye tunafanya, tukirebrand sasa watu wataanza kukuja. No, you have to go back muone ni issues gani tulikuwa nazo, ndio sasa tukirebrand tuhakikishe vitu zote zenye watu walikuwa wanasema hawapendi tumeaddress, na sasa ndio tunasema tunarudi tukiwa na nguvu sasa. Tafadhali nikumbushe swali, the second question uliuliza.
Makosa ambayo watu hufanya sana wanapokuwa
I think makosa, na nitarudi tena na najua nimesema research sana. For example, kama mimi ni msanii na ninachekesha watu, lazima nijue audience ni wakina nani.
Hii ni function ya aina gani? Siwezi kuja na nimealikwa function serious na ninakuja kuchekesha watu, jokes zenye hazifai zinakasirisha watu. So we kama msanii ni juu yako kufanya hiyo research, ukae chini na client na umuulize function ni ya aina gani, ndio ukuje ukiwa prepared. Juu kama utakuwa ni kama kusema unaenda harusi na we ni caterer na unawapikia watu chakula yenye haifai kwa hiyo harusi. So iko communication that is needed.
Naam, asante sana. Nitatubidi tumalizie sasa. Sijui Adam, kauli yako ya mwisho ya kufunga?
Just to add vile Jose amesema, rebranding I think hata ni important uangalie who you're trying to address, audience yenu, mteja yenu ni nani.
Naam.
Mfano sisi kwetu tulikuwa na shida moja imetokea, tuka rebrand. Tuko na customer, young customers wanapenda mziki, na tuko na family customer hawapendi hiyo mambo ya very noisy places. Sasa tukafanya middle ground, tukaona sports. Sina sisi to affiliate with sports. Tuna sports ni kila mtu, hata kama ni mzee ama ni watoto ama ni vijana, mnafurahisha na hizo vitu. So we rebranded with sports as our brand.
Asante.